PBTV habari.
Na kwa nafasi ya kipekee naomba nikupongeze sana mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mama yangu Christina Mdeme. Kongamano lako limefana sana na tumejifunza mambo mengi sana kutoka mkoa wa Shinyanga. Yaliyosemwa hapa sio Shinyanga peke yake. Niwaambie tu, Shinyanga ndiyo iliyozaa Simiyu, na Simiyu ambayo maendeleo yako hapa, na Simiyu ndiyo tunayo. Mkoa wa Shinyanga ulisema mkoa wa Simiyu ni mtoto amekuwa, sasa aende kujitegemea. Sasa tunawaambia wazazi wetu Shinyanga, Simiyu inajitegemea na iko vizuri. Niwaambie tu, tulikuwa tuna uoga wa kuzaliana, kuongeza wananchi wa Simiyu, lakini sasa kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan tunaongezeka kwa kasi. Tumepata vituo vya afya, tumepata maji, tumepata barabara nzuri. Tulikuwa tukienda kujifungua barabarani, ile barabara unajua ukiwa unaumwa uchungu vile unaongezeka mara mbili kama barabara ni mbovu, lakini sasa tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan ametandika mkeka, kwa hiyo sisi tunapita vizuri. Dr. Samia oye! Na tukishazaa watoto sasa hivi kasema elimu ni bure, Simiyu tunapeleka kusomesha bure. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Maji yapo, umeme upo, barabara zipo, vituo vya afya vipo. Wanawake mkoa wa Simiyu tunawaambia kina baba wakazane ili mkoa ujazane, tufike idadi ya Shinyanga. Shinyanga oye! Sisi tunajitegemea kama nyinyi mnavyojitegemea. Mlituzalia mkasema nendeni mkajitegemee. Kiukweli, kwa nafasi ya kipekee nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mikakati hiyo, kwa miradi yote ya kimkakati kanda ya Ziwa. Tunaona miradi mikubwa, meli iko pale, tunaona daraja, tunaona SGR kwa mkoa wangu wa Simiyu inakwenda vizuri. Ni mwanamama ambaye ameishika nchi katika kipindi kigumu, lakini ameweza kusimamisha miradi yote ya kimkakati na hakuna lililosimama. Kila kijiji, kila kitongoji, kila kata, wilaya mpaka mkoa, tunasema ameupiga mwingi. Wanawake
PBTV ni yetu sote.